Naitwa Hashim Omari Kirama, ni mwenyekiti wa chama cha wachakataji chama cha ushirika wa wachakataji dagaa Mafia. Leo tuko kwenye kikao chetu cha kawaida, lakini wageni mbalimbali wamefika. Umuhimu wa kikao chetu sisi mameneja wa benki wamefika hapa na ametutangazia fursa nyingi, pamoja na viongozi wetu wa halmashauri wako hapa. Miongoni katika fursa nyingi tulizopata, na maana tutaletewa mtambo wa kukaushia dagaa. Tulikuwa tunaanika dagaa chini, badala yake tena tukawa tumejenga vichanja, lakini ofisi ya waziri mkuu na chuo cha mipango pamoja na ufadhili wa balozi wa Japan, tunashukuru ni kwamba hiyo mashine ya kukaushia dagaa itafika muda si mrefu Mafia, ambayo itaweza kuchakata dagaa lenye ubora pamoja na kufanya package. Na pia tunashukuru serikali kupitia benki ya wakulima imetuwezesha kupata boti ya kisasa ambayo itaweza kuvua dagaa lenye ubora zaidi, maana bila kuwa na boti ya kisasa ile mashine tungeweza yani ingeshindwa namna ya kuchakata dagaa. Kwa hiyo tunashukuru hivyo vitu tutakabidhiwa wakati wowote. Sisi kama CHAWASA ni chama kikubwa cha ushirika hapa wa wachakataji dagaa na ndio tunaochangia mapato mengi zaidi katika halmashauri yetu hii. Kwa hiyo tunashukuru kwa fursa hizo tulizopata, na leo tuko kwenye mkutano na viongozi wote wako hapa. Tunashukuru kwa fursa tumepata hizo za kutosha, na nawaasa wanachama wenzetu waendelee kuwa wamoja, na wale ambao sio wanachama wajiunge na chama cha wachakataji, kwa sababu fursa zote ziko huku, mipango yote iko huku, na umoja mara nyingi tunasema ni nguvu. Sawa, huwezi ukawezeshwa mtu mmoja mmoja, lakini kama mko wengi sawa, basi mnaweza mkawezeshwa kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana, tunatoa shukurani za dhati kabisa kwa halmashauri yetu kupitia mkurugenzi mkuu wetu wa wilaya. Yani wachakataji tunaangaliwa kwa jicho la karibu sana.
Naitwa Asia Mohamed Boraimani, ni mweka hazina wa chama cha wachakataji samaki CHAWASA. Nikiwa ni mama na ni mchakataji wa muda mrefu tu, toka tulianza kuchakata mmoja mmoja mpaka tukaungana ikawa kikundi, mpaka sasa hivi tumekuwa ni ushirika. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Yaani mwanzo tulikuwa tunanunua hisa zetu ni shilingi 40,000 tulivyoanza kuingia kwenye ushirika. Shilingi 40,000 kwa hisa 10 ni shilingi 400,000. Lakini sasa hivi tumepiga hatua kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Tayari tumeshanufaika na boti ya kisasa, tumenufaika na mtambo wa kukaushia dagaa. Kwa hiyo sasa hivi tunawakaribisha wanachama waje, wanawake kwa wanaume, ila tuna masharti kwamba wawe ni wachakataji wa dagaa na wanunue hisa. Tunaanzia na hisa 10 mwanachama mpya. Kwa hisa moja ni shilingi 80,000. Kwa hiyo hisa 10 itakuwa 800,000 na kiingilio cha 100,000, jumla 900,000. Akija hivyo tunampokea, tukimwangalia ana vigezo vya kuwa mwanachama basi tunampokea, lakini tukiona hana vigezo basi hisa zake zinarudi, ila kiingilio tena hakitarudi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wamama wasizubae tu nyumbani, yani sasa hivi mambo ni moto. Unaona, waje wajiunge na CHAWASA, tunawakaribisha, tutawaelekeza, tutawapokea ili tupige hatua. Sasa hivi ule muda wa lele mama umepita, sasa hivi ni kazi tu kwa kwenda mbele. Mama akasema kazi iendelee. Kwa hiyo
Majina naitwa Rehema Shomari Kokolo, ni mjumbe wa CHAWASA. Kubwa ninalolishukuru tangu tulipoanzia mpaka kufikia hapa, CRDB inatuwezesha na kutuahidi kupata mashine pamoja na wanawake wenzangu kwenye CHAWASA ili tuungane kwa pamoja. Mshikamano ni nguvu, tuendelee kupiga hatua kuanzia moja, mbili mpaka ifuatayo.
Anaitwa Zaibaki Huseni, ni mzaliwa wa Mafia, mkoa wa Pwani. Nanufaika kwa upande fulani wa ununuaji wa dagaa, uchakataji, na tunafanikisha kwa baadhi ya vitu kwa maisha yangu, kusomesha, kulipa mikopo na kujiendeleza mwenyewe baadaye maisha yangu ya mbele. Na waasa wakina mama wenzangu wawe mfano kupitia kama mimi, kwa kujihangaisha, kwa kunufaika. Popote ulipokuwepo, basi naomba Upambane kama tunavyopambana sisi vikundi mbalimbali ili tuweze kulitatua kwa maisha yetu ya baadaye. Kwenye ni kukaa tu kupakata mikono bila kuhangaika, bado haujakuwa ni uchumi wa wakina mama, na pia haujakuwa ni maendeleo ya kukaa nyumbani. Maendeleo ni kujitafuta ili kujiendeleza maisha ya baadaye.
Mimi naitwa Amri Haji, ni mwanachama wa CHAWASA. Umuhimu tunaopata, kwanza tunaishukuru sana serikali kwa sababu umoja wetu ama ushirika wetu umefikia kwamba serikali tuwe kuwa na sauti serikalini, serikali kutusikiliza na kupata ambavyo vile vitu ambavyo vilikuwa vinatukwaza, kwa mfano kama mashine ya ukaushaji wa dagaa na pia kupata fiber boat ya kisasa kabisa kwa ajili ya uvuvi,
CHAWASA ni chama cha ushirika, naamini tutafika mbali na punje punje za kwenda mbali tayari tushaziona. Umeona bwana, 2020 naamini mpaka tukafika 2025 sisi CHAWASA naamini tutakuwa vizuri, maana kwa kuwa tayari tushapata boti ya uvuvi, tayari tunapata solar dryer inaweza kutengeza tani 50 kwa siku. Hii ni history. Umeona bwana, naamini haya ni mapinduzi makubwa ya uvuvi Mafia. Mafia tunakwenda kuzuri. Naomba tu matajiri wawekezaji waje CHAWASA ndo yao, wanachama wanataka kuingia waje CHAWASA, wasione tabu. Haya ndio maendeleo ya Mafia kutoka 2020 mpaka 2025 tunakwenda, naamini tutakuwa mbali.